Biblia inasema watu wengi walikaribisha malaika pasipo kujua. Nyumba isiyotembelewa na wageni haina baraka. Kama uko nyumbani kwako wiki nzima hujaona hata mgeni, muombe Mungu sana. Na sisi tumepata neema katika mji wetu wa Arusha ya mara kwanza kutembelea na nabii wa kimataifa. Huyu ni nabii ambaye ni mtoto wa nabii TB Joshua. Watu wanaomjua TB Joshua. Anaitwa Jeremiah Omoto Fufeyin. Mtumishi huyu alikuwa anapangwa na Mungu kuja Tanzania, lakini kwa taarifa nilizo nazo alikuwa bado Mungu hajamruhusu. Kuna watumishi wakubwa Dar es Salaam walienda kwake kumpa pesa nyingi kabisa ili aje Tanzania, zaidi ya milioni 150. Akawa amekataa, akasema sio muda wa Mungu. Wakaja watumishi watatu wanne ili aje Tanzania, ilishindikana, ilitakiwa aje Dar es Salaam. Ni miaka miwili tunakuwa na taarifa kwamba atakuja, lakini ikashindikana. Sasa kwa neema ya Mungu 2025 kuna mtumishi ambaye ni rafiki yangu ambaye ni mtoto wake wa kiroho ambaye yupo Dar es Salaam. Ule mtumishi wa Nigeria akatuma mwakilishi wake kutoka Nigeria kuja Tanzania. Alipokuja Tanzania ili mwaka huu aandae mkutano, lakini akakutana na ule mtoto wake wa kiroho. Mtoto wake wa kiroho walipopanga, Roho wa Mungu akawaongoza waje wafanyie Arusha. Na Dar es Salaam ndio ilikuwa imeshaanza vikao kabisa. Sitawasema watumishi ambao walikuwa kwenye kikao hicho, ni watumishi wakubwa kubwa kule Dar es Salaam. Walikuwa ishaanza kikao kabisa ya kwamba itafanyika Dar es Salaam. Lakini Mungu aliwapasua kikao hicho akawatuma Arusha. Na mimi nilikuwa mlimani napata tu simu ya kwamba kuna watu wanakutafuta. Nikasema watu gani? Akaniambia kuna watu wanatoka Nigeria, sasa hapa kuna jambo wanataka. Nilishangaa sana kwa sababu gani? Niko zangu huko mlimani, watu watoke mbali waje wakanitafuta. Walivyonitafuta nikaona ni habari njema. Na sisi waombaji ambao tuko ule mlimani tulikuwa naomba Mungu siku moja hata ule mtumishi aje Arusha. Lakini cha kushangaza amekuja Arusha. Na alivyokuja Arusha, mtumishi wa kwanza walimuita ni baba yetu Ernest Zakaria. Kuna siku niliwaambia jifunze Kiingereza, jifunze Kifaransa, kwa sababu kanisa hii sio ya kawaida, ni ya kimataifa. Kama sio ya kimataifa, kwa nini mtu wa mataifa aje hapa? Ile swali jiulize. Kwa nikawaomba, nikawaambia nitamuomba mheshimiwa kama atakubali. Walikuja huku kipindi cha kwanza mwezi wa 4 hawakumuona mheshimiwa. Walikuja kipindi kingine hawakumuona. Zamu hiyo akanambia mtume, tusitoke tusipomwona nabii Ernest Zakaria. Nimepiga simu sana mzee apokee. Nimetuma message sana mzee apokee. Nikasema bado nitaendelea kuomba. Niliwaambia msubiri kuna siku. Bahati nzuri ya Mungu, mzee akaona message, akanipigia simu na mimi nilikuwa bado nimelala. Nilivyoona simu niliwaambia mzee leo amepiga simu. Mzee anapiga simu. Wakaniambia mpigie basi, mpigie. Nikamwambia taratibu baba. Anaweza kuwa asipokee tena, tuombe Mungu apokee. Nikapiga simu, bahati nzuri mzee akapokea. Akanipa nafasi ya kuonana saa 9. Tulikuja hapa kabla hata saa 9 haijafika, tumewahi na timu nzima watumishi karibu 6. Waliokuwa hapa siku hiyo kutana na nabii walituona. Tukashukuru Mungu, viongozi hapa nao ni wazuri, wakatupa neema ya kuwahi kuonana na mzee. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wengi wanamsubiria mzee, lakini mzee akatupa nafasi ya kuwahi, tukashukuru kwa kibali hicho. Lakini sio cha kushangaza tu tulivyoeleza shida yao kwa mzee. Sikiliza nikwambie, hata uwe mtumishi gani mkubwa, utamhitaji mtumishi mwenzako tu. Yule ni mtumishi mkubwa, lakini anahitaji watumishi wenzake, anaheshimu mafuta hiyo. Kwa hiyo walimuomba mzee, walimuomba. Na mzee naye kwa sababu ni mtu wa Mungu mkuu, akasikia roho ya Mungu alivyomuongoza, akawakubalia. Kwa kifupi, ile mkutano ni ya kwetu. Ndio natakia mjue, ndio maana nasema niongee na wamama. Ile mkutano ni ya kwetu. Ule mtumishi hakuje kujenga kanisa Tanzania, alisema vizuri. Hana nia kuja kujenga kanisa Tanzania, lakini analeta ile uamsho Ambayo ya kinabii ambayo inatakiwa itembee dunia nzima. Ile uamsho, na alihitaji kukutana na watumishi wa Mungu. Ndio ilikuwa ombi lake. Maana mimi nilihudhuria kikao cha live kwenye njia ya Zoom, nimemsikia kwa kinywa changu ametuahidi twende tuwatafute watu. Maana sisi tulianza kuacha watumishi tunapambana wenyewe. Lakini baadaye ya kauli ya kinabii alituambia twende kwa watumishi. Na tulishangaa tulivyopata kauli ile kutoka kwake, tukakuta nabii wa kwanza anayetukubali ni baba yetu. Tulienda kwa wengine wao, si unajua mtumishi mkubwa ambaye ana pesa, eh? Ukikija kwake wale wanataka, wanajua tumekuja na hela, ili wanaanza tuhitaji tuwape pesa. Sikiliza nikwambie, ukitaka laana kwenye maisha yako, yani uombewe kisha na upatiwe na pesa. Yani mtu aje akuhudumie kisha na akupe pesa, usihitaji hivyo sana. Ule nabii ana hela yake, ana uwezo wa kuja huku kwa gharama yake. Lakini kuna dada mmoja nilimpenda, yeye alisema usije na gharama yako, nitapambana mpaka nifanye hii mkutano bila gharama ya kwako. Kwa sababu kuja tu kule nabii, hoteli yake ya kulala, hoteli yake ya kulala, wewe mkamatie ile hoteli ya marais. Ile hoteli ya marais kwa siku naipa milioni 25. Milioni 25. Tumeenda pale mtume tumeikagua ile wanaokaa rais. Kwa siku milioni 25. Natakaa hapa siku 7. Akatusaidia kitu moja, kutupunguzia gharama kulipa hoteli. Alisema nitajilipia hoteli na timu yangu inayokuja, lakini muandae tu mkutano. Kwa hiyo kwenye mkutano hiyo nilikuwa naomba kanisa, wale ambao ni mashemasi tuwe nao pamoja huko siku hiyo. Yule ambaye anataka kumtumikia Mungu siku hiyo tuwe naye pamoja kwenye mkutano huo. Nahitaji waimbaji, tulikuwa naomba waimbaji ambao wataimba pale kwenye mkutano hiyo, mashemasi, mabodyguard ambao watakuwa pale kwenye mkutano huo. Kwa sababu mzee ndio anatakia aende amchukue airport. Yaani yeye ndio anatakiwa amkaribishe mgeni kwenye mji. Amruhusu sasa mjini fanya huduma, sisi ndio wazee wa huku. Sema amina. Maandiko yanasema wana Israeli kabla hawajafika Kanani walituma wapelelezi, mwende kwanza mpelelezi. Naye akatuma wapelelezi wakasema katika mji huu kuna watu fulani ambao ni watumishi wa Mungu wa kweli ambao natakiwa kufanya nao huduma. Kwanza ni baba yetu. Na baba yetu kwa upendo wake yeye anamjua ni mtumishi ana pesa, lakini hakuhitaji kitu, bali akamwambia mimi ndawasupport na pesa nitawapatia. Kwa siku hiyo akatusupporti pesa nyingi tu ili mkutano ifanyike. Na sio kusupport, na akasema atatutengenezea peperushi kwa ajili ya matangazo ya mkutano huo. Tutakuwa pamoja na mlezi wa taifa ambao ni Bustan Maboya, ndio tutakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunatakiwa kuvuna nafsi siku hizo. Ni kuvuna nafsi kuzileta kwa Yesu. Watu watakuwa wengi. Kwa tumebadilisha, tumeweka hapa relini. Mkutano itaanza tarehe 22 mwezi huu, Alhamisi saa 6 mchana hapo relini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni nabii na nabii mwenzake ndio atampokea. Anaitwa Jeremiah Omoto. Lakini nakuomba pia usiache kukaribisha watu wa mikoani. Kuna ndugu yako ambaye ameteseka sana, mkaribishe siku hiyo kwenye mkutano, kwa sababu kweli tumeona jinsi Mungu akiwa kwenye uponyaji wa papo kwa papo kwa haraka sana. Kwa hiyo kama una ndugu yako mkoani, siku hiyo mualike kwenye mkutano huo. Nguvu ya mfalme ni watu. Najua baba yetu anatufundisha kila siku tuheshimu watu na tuwapende watu. Hawezi jua watu watakuwa nani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza kidogo kutembea, nimewaheshimu watu, kila mtu nayemuona na mheshimu, kwa sababu nimekuta watu ndio wamekuwa baraka kwenye maisha ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bwana, siku hiyo nilikuwa naomba kanisa kwa unyenyekevu kupitia hata mwenyekiti ya kwamba watukubalie tuungane pamoja kanisa, tufanyikishe ile mkutano, kwa sababu kitu kimoja tunaujenga mwili wa nani? Wa Yesu. Utukufu mkubwa mrudie nani? Bwana Yesu. Ndio ombi langu, sina mengi ya kusema, nisiharibu.